Sema mhudumu yoyote, mchungaji anayetaka kumtumikia Mungu vizuri, asiongoze mafanikio yake ya fedha baada ya kuambia watu wawaambie muamini Mungu kwa mambo yote, ambaye baadaye ukimwamini vizuri atakuletea mali unayotaka. Lakini sio kila siku nahubiri pesa. Sasa watu wanakimbia kanisani kwa sababu wanashambulia kila siku. Kila siku, pesa! We! Ulitoa pesa. Hautafanikiwa hata siku moja. Kama mlivyosikia na miaka hii mikubwa sijafanikiwa, ndio sasa mwaka huu nafanikiwa. Miaka yote ndio sasa waandishi wa habari ndio mafanikio yangu, hili jengo la jengo ndio mafanikio yangu makubwa. Kakobe aliniuliza, alisimama hapo juu hapo, akaniuliza, we mzee, unajenga kanisa kubwa namna hii na wakati una miaka 84. Nikamwambia najenga kanisa hili bwana mdogo, sio kwa mali yangu, wala sio EAGT wala sio TAG wala nani, namjengea Mungu au we mwenyewe unaweza kukaa hapa. Nilishangaa sana. Kwa hiyo nawaambia mafanikio yangu mimi ni Mungu. Nimepigwa mishale mingi sana, nimechora na picha zingine utafikiri na ukoma, lakini sikukasirika. Nikasema Mungu wewe ndiye unajua, mimi sina hicho kitu. Kwa hiyo asante sana waandishi wangu, niandikie vizuri, waseme vizuri watu kwamba kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote unalipa. Na mnawaambia Mwaisabila amelipa kanisa kubwa ambalo hapa kwetu Mbeya halipo. Haya ndiyo malipo yangu mimi. Haya tunajenga pale, inapanda juu kuliko hii. Ndio tutakuja kuweka ripoti vizuri. Tutawaita tu, si watoto wetu. Mafanikio yangu nimezaa watoto wengi wa kiroho kutoka hapa. Wengine sasa hivi ni maaskofu, wote wametoka hapa. Wengine ni walimu wa vyuo vya Biblia, wote wametoka hapa. Wengine ni wainjilisti wametoka hapa. Kwa hiyo mafanikio yangu mimi nimezaa sana watoto. Hapa mjini kulikuwa na kanisa la Soko Matora tu na Uyole. Hapa walikuwa hakuna dini hapa. Walikuwa hakuna kanisa lolote, hata lolote. Ilikuwepo tu la Moraviani hapo juu. Kwa hiyo nilipoingia, kwa sababu Mungu alinitoa, maana nilisema naenda kutumikia mji wa Mbeya. Nilipoingia bwana mdogo, sasa pa kanisa hata pa kwenda kama. Wengine wanakuja kujenga na uperuni mwangu, nasema si ndio Bwana alisema yamefanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yangu hasa nimezaa wachungaji wengi. Sasa hivi wengine ni maaskofu. Hayo ndio nayaona mafanikio. Hata nilienda Dar es Salaam siku moja, mtumishi wa Mungu mmoja Nzoa alinitafutia mtu mmoja toka South Africa. Tukaenda kupata vyeti vya utumishi kule Dar es Salaam. Sasa yule mwalimu akaniuliza swali, Mzee Mwaisabila, umemtumikia Mungu wako kwa muda gani? Nikasema wakati huo nikasema nina miaka 50. Nilizaliwa mwaka 35, nilianza kazi ya Mungu 61. Kabla sijazaliwa. Kwa hiyo akasema utapata cheti kubwa kuliko wale wanaenda kusoma. Nikamwambia tena, nasema kweli nimezaa watoto wengi hapo mjini. Huwezi kupita kona yoyote usilione kanisa. Na alikuja mchungaji mwenzangu wa Moravian wa Luther. Akasema kwa ajili yako Mwaisabila tumefanikiwa hata sisi.